A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye hajapata neema ya kuwa Muislamu, jana, leo ni siku ya Jumamosi, nataka niseme kidogo kama kawaida yetu ya mwendelezo wa mambo ya dini ya Mungu ya Uislamu. Uislamu ukiwa ni dini ya Mungu ya haki, na watu wake wanatakiwa waseme haki. Na kazi kubwa ya Uislamu ni kupanda katika nyoyo za wanadamu, uhakikishe unaingiza uchaji wa Mungu kwenye moyo wa mwanadamu. Na ndio maana jamii ikimjua Mungu inavyotakikana kuijua, hata baadhi ya maradhi yanaondokana na wao, kwa sababu kuna maradhi yanasababishwa na vurugu za wanadamu. Kuna maradhi Mungu anayaleta yanakuwa kama mtihani kwao. Nitakupeni mfano baadhi ya nchi ambazo hazishiriki katika maovu baadhi na baadhi. Mfano hata kwa Tanzania, ukienda Zanzibar, ukiangalia wingu au wimbi la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi ni dogo sana, kwa sababu wazinifu wako lakini si wengi. Yaani huu ndio ukweli, kuonesha kwamba watu bado wana hofu ya Mungu, japo kwa sio Wazanzibari wote wacha Mungu. Sina maana hiyo. Ukienda Uarabuni unaweza kukutana na watu 5,000 au 10,000 hata 100,000, watu wenye ukimwi kwa wapata watatu au wanne au watano. Tena sio pale wametoka wameambukizwa kule wameuleta pale, au kakosa kabisa. Ni nini? Huruka ya wale watu imeandaliwa katika mazingira ya kumcha Mungu. Sisemi Waarabu wote ni wacha Mungu watakwenda peponi. Naomba muwe mnanielewa. Sasa hiyo ndio kazi ya dini. Ukirudi nyuma hata Tanzania miaka 30 50 iliyopita, wanadamu walikuwa Watanzania wana maisha yao, wana wema wao, hata namna ya wema na utu ulikuwa mkubwa sana. Nakumbuka zamani ilikuwa mtu anatoka bara na kuja hapa Dar es Salaam akitafuta chumba cha kupanga nyumba mbili ya tatu, anaambiwa kaa mwanangu, chumba kiko hapa. Tena anaitwa nini? Utu wa watu ulikuwa bado upo. Kwa hiyo dini ndio kazi yake. Sasa jamii ikishafikia hali ile, hata serikali ina relax, kwa sababu waajiriwa ndio hao hao wenye tabia nzuri na ndio watakaweza kulinda amana ya Watanzania au ya watu maalumu waliopo katika nchi ile. Jana nimezungumzia ndugu zangu ni swala la ushirikina, nimelizungumza kwa upana sana. Baadhi ya watu naona hawapendi kabisa kugusa ushirikina, hawapendi kabisa, yaani wanaona kama vile umegusa nyoyo zao. Na mimi narudia tena kwamba baadhi ya Waislamu wengi ni washirikina, tena wachawi. Tunaposema ushirikina upo wa aina nyingi. Kwa sisi Waislamu kusema Yesu ni Mungu, Mungu ni watatu, kwa sisi Waislamu hiyo ni shiriki kubwa sana kusema Mungu watatu, kwa sababu ili mtu awe Muislamu lazima aseme ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Mungu ni mmoja. Hiki ni kiapo umechukua kwa Mungu. Umekiri mwenyewe kwamba Mungu hashirikishwi na chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja tu basi. Lakini hapo hapo kama ukiitikadi kwamba kuna miungu watatu, wanne, watano, kwa mujibu wa imani yetu sisi Waislamu na mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu, huo ni ushirikina. Ni ushirikina kabisa, tena huo ni mushrika. Sasa huo ni ushirikina na ni dhambi ya ushirikina baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Hauna madhara kwamba ushirikina huo unaweza ukaleta madhara kwa mwanadamu. Kuna baadhi ya nchi za Kiislamu wallahi, wakikukuta na matunguli na mahirizi unafungwa jela. Wakigundua tu wewe ni mchawi au mshirikina na wamekukamata evidence na vitabu vya shirki na matunguli na mapembe, hata Omani ukikutwa na matunguli unakwenda ndani. Saudia ndio unaweza hata ukauawa. Dubai hivyo hivyo, nchi zote za Kiarabu ukikutwa na ushirikina umekwenda umepotea. Kwa nini wanafanya hivyo?
Kwa sababu shiriki ni kitu kibaya sana, kinaweza kikazusha fitina kubwa, na ndio maana Mungu akakipiga marufuku. Ni kazi kubwa ya shetani. Sasa bahati mbaya mimi niweza kufanya utafiti wa kina. Watu wengi tunasomeshwa Qur'ani kama gazeti, lakini hatufundishwi tauhidi, tukapewa akida sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafaraku, wala msifarakiani. Kamba ya Mwenyezi Mungu, tafsiri ya masheikh wote wanavyuoni wote wakubwa. Kamba ya Mwenyezi Mungu sio kwamba Waislamu wote mkae mwe kitu kimoja takbir Allahu Akbar. Shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, msishikamane kwa kiwiliwili, shikamaneni kwa nyoyo. Nyoyo zenu zote ziwe zimeamini na kusadiki, ziwe zimekubali. Shikamaneni katika kamba ya Mungu, ina maana mshikamane katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani muhakikishe kwamba watu wote mmeingia wazima wazima katika kumwamini Mungu na kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio shikamaneni katika kamba ya Mungu. Shikamaneni kamba ya Mungu sio kwamba watu mmejazana msikitini, washirikina watupu, eti mmekaa mnapiga takbira kusikiliza mawaidha. Hiyo sio shikamaneni bwana, huo ni ujahili, ni ujinga wa hali ya juu. Naanzia hapo. Na katika nguzo za imani za Muislamu, nguzo ya mwisho ya sita ya imani, Allah anatuambia lazima tukiri na kukubali kwamba Uislamu unatutaka. Ni lazima tukubali kwamba kheri na shari zote zinatoka kwa Allah. Lazima tukubali. Na katika watu wanaojua tauhidi, watu wenye akida sahihi, wenye yakini na Mwenyezi Mungu, wallahi wanaamini na kukubali kwamba kheri na shari zote zinatoka kwa Allah. Linalokufika na linalokukosa ni kadari ya Allah. Jamani, hii ndio yakini sahihi. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, Waislamu wengi katika dhambi itakayokwenda kututafuna na tutakaokwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu ni dhambi ya ushirikina. Waislamu wengi tu washirikina. Na ndio maana tukimwomba Mungu dua hana mpango na sisi, kila tunalolifanya haliendi. Na wengi Waislamu wanataka uwe muongo. Yaani ndivyo tulivyotengenezwa, kwamba uwe muongo, unatengeneza propaganda, ambushi, unatengeneza mada za kuhamasisha watu. Subhanallah. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu. Shiriki ni kitu kibaya mno, kina madhara katika umma. Ushirikina madhara yake nimesema ni watu kulogana. Hivi kweli mnakataa nyinyi hakuna washirikina humu? Waislamu wote wanamcha Mungu kweli kweli? Hivi nyinyi mnafanya sisi hatuna akili, tuna ushirimu. Waislamu wanafanya ushirikina bwana. Sio wote, nimesema baadhi. Wako maimamu wanapiga ramli ni wachawi kabisa na wanajing'ang'ania uimamu. Wako watu kwenye uongozi anatangaza kwamba mimi ukinichezea na kuloga, ukinichezea nitakuua. Na kuna watu katika misikiti na taasisi za dini hata kuelezwa wanaogopwa kwa sababu wanajulikana ni wachawi. Sasa hili nalo mnasema kwamba tunazalilisha dini. Kwa hiyo maovu mnayofanya wachawi nyinyi washirikina ambao mnaharibia watu maisha, mnaona hayo ndio yanaleta umoja katika dini. Ila tukisema haki, hiyo ndio inabomoa Waislamu. Subhanallah. Aisee, kwa kweli mimi nimeanza kupata vitu kwamba baadhi ya Waislamu kumbe ndio maana Uislamu hauendi kokote, kwa sababu watu hawataki kukubali haki. Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Ayubu Twalibu. Ayubu Twalibu yeye amecomment kwangu na amenifikishia ujumbe wake, anasema unawazalilisha Waislamu, mwisho tutaacha kukupenda. Kwanza ngoja nikwambie ndugu yangu, mimi hata ukiacha kunipenda, kwani umesema nataka nipendwe na wewe? Hii dini sio ya miamko. Mimi nataka nisimame kwenye haki, nipendwe na watu wanaotaka haki. Wewe hata ukiacha kunipenda mimi sibebeki chochote. Mimi nilichukiwa huko nilikokuwa huko, mpaka baadhi ya ndugu wa damu walinichukia kwa sababu ya huu Uislamu. Sasa wewe usiponipenda mimi, wewe ni mshirikina. Mimi wacha nipendwe na watu wanaomcha Mungu na watu wanaotaka haki. Sio lazima unipende. Kama kupendwa, hata wasanii wanapendwa na watu wengi mno, lakini wako katika batili.
Walevi wanapendwa na watu wengi mno, lakini wako katika batili. Sasa uje uniambie kunipenda, mimi nataka kupendwa na wewe? Wallahi billahi, mimi hata nibaki na watu wawili, madamu watu hao watakuwa katika haki, mimi nitafanya kazi ya Allah wale wale. Na jambo lingine nikwambia ndugu yangu, kupendwa na mtu bado ni Mwenyezi Mungu ndio kakuelekeza umpende fulani. Usifikiri mtu anapendwa kwa kipaji tu cha kulopoka lopoka ovyo au kusema sema. Ukiona mtu amekubalika sehemu kapendwa, Allah ndio katia mapenzi kwa waja wake waliokuwa wema wakampenda na wakamsikiliza. Mimi nipende, mimi sio mwanasiasa, sihitaji majority ya kuchaguliwa, sihitaji majority ya kutaka uongozi, sihitaji chochote. Sasa unavyosema ndugu yangu bwana Twalibu kwamba hamtonipenda, mimi sihitaji kupendwa. Mimi nataka nipendwe na Mwenyezi Mungu, nimpendeze na mtume wake Muhammad, na siku ya Kiyama nikakae na waja wema, na kaburi langu lipendwe lipokelewe na malaika wema kaburini. Sasa wewe kama unafanya mambo kwa kutaka kiki, wewe fanya. Mbona wasanii wengi wanapendwa? Wakipanda kwenye musician yao watu wanajaa. Kina Fally Ipupa, kina Ferre Gola, wasanii wa Tanzania, kina R. Kelly huko. Wakiimba music watu wanajaa kwenye makumbi, na maana wanapendwa, wana watu, wana ma YouTube yenye watu wengi, ma followers ni wengi. Sasa unataka kunilinganisha mimi na watu wahuni kama hao? Mimi nataka nipendwe na watu wachache. Jambo la pili, mimi nimeona kwamba kichwa chako sio kizima. Hivi kwa akili ya kawaida kweli kuziwia maovu, na Mungu anasema liwepo kundi miongoni mwenu linaamrisha mema kukataza mabaya. Kukataza mabaya kuna kufanya wewe Muislamu nichukie? Jamani, hivi Waislamu tukoje baadhi yetu? Kukataza mabaya ndio kukufanya wewe nichukie mimi? Allahu Akbar. Mcheni Mwenyezi Mungu nyinyi Waislamu. Mcheni Mwenyezi Mungu. Haya maisha tunapita. Haya, ndugu yangu naye ambaye sio hata Muislamu, yeye ni mshirikina tu huyu. Hana lolote mbele ya Mungu. Anaitwa Frank Alois. Frank Alois yeye sio Muislamu, jina hili la Kikristo. Bwana Frank Alois anasema mimi naharibu dini, sikutoma dini. Yaani wewe unakuwa na mapenzi na Waislamu na Uislamu kuliko Waislamu wenyewe. Angalia mambo ya kijinga haya. Yaani mimi nikamwambia mzee Upako anaharibu Kristo, unaniuma nini mimi? Kwa kusema kwake mzee Upako Yesu sio Mungu, Mungu ni mmoja wa Kristo wa kusoma Biblia. Nimwambie mzee Upako unaharibu Kristo. Haya ni akili kweli? Wewe inakuhusu nini? Wewe unajua Uislamu? Unajua mazuri ya Uislamu? Ungejua mazuri ya Uislamu si ungesilimu? Unajua na nyinyi mmetuona Waislamu kweli ni watu wajinga tu. Ndio maana mnakuwa mnatuchezea akili. Mmeshatuona sisi hatuna uwezo wa kufikiri. Baadhi ya viongozi wa kidini mmetuona IQ yetu ni ndogo, ndio maana mnatuchezea akili. Lakini siku Waislamu wakishakuwa na IQ ya uwezo wa kufikiri, wakiwa na uwezo wa kufikiri, hamtopata nafasi ya kudanganya. Nije jambo la wahubiri wa dini. Hapa ndio naomba mnisikilize vizuri sana. Na ninatoa ofa, kama ninayoyasema ni ya uongo, siwezi kuieleza hapa kwenye television. Ndio maana nasema kwa ujumla wahubiri, sisemi mhubiri. Watu wajisahihishe, wabadilike. Wahubiri hawa mnasema kwamba mimi ninawasema wahubiri vibaya, itafikia sehemu hata mimi hamtoniamini. Wewe ukiniamini mimi niamini, kwani wewe kwa akili yako unaniamini mimi? Yaani wewe kweli una akili sawa sawa? Yaani wewe unaniamini mimi baada ya kumwamini Mungu na mtume? Kwa wewe kazi yako kuamini watu. Jamaa mmoja anakoma anasema Mwaipopo unawadhalisha sana wahubiri, mwisho utafikia hatutowaamini, unaua dini na wewe hatutokuamini. Hivyo wewe kwa akili yako unaniamini mimi? Mimi mwenyewe sitaki uniamini, hiyo ni shiriki shekhe. Mimi nataka wewe muamini Mungu na mtume basi, na siku ya kiyama. Usiniamini mimi, mimi nisikilize ninayosema. Kama nasema haki fata, kama ni batili acha. Basi. Sasa hawa ndio Waislamu hao waliobaki nchi hii ambao hawana uwezo kabisa wa kufikiri. Ndugu zangu, swala la wahubiri ni swala mtambuka. Labda nilieleze kidogo, kwa sababu Waislamu wengi humpenda mtu bila kujua wanampenda kwa nini, na humchukia mtu bila kujua wanamchukia kwa nini.
Na ni kitu kibaya sana Waislamu wenzangu. Hata akiwa Mkristo, mpende mtu kwa ajili ya Mungu na uwezo wake namna gani anaweza kausemea Uislamu na Waislamu. Mchukie mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimpende mtu kwa sababu anakufurahisha wewe. Na hapa ndipo tunapofeli, napo Waislamu wengi, Waislamu tunasema yule bwana anasema lakini jana kanifurahisha sana mimi. Wewe una akili. Kwa hiyo unataka kufurahisha Yesu amfurahishe Mungu? Hata akisema jambo la ovyo akanifurahisha bwana, yule ana kipaji. Yule akisimama alhamdulillah, utapenda bwana. Mtu mmoja nimekusikia anamsifu mhubiri mmoja kwa kuchangisha, anasema la wallahi humu pesa huwa haitoki, akija fulani natoka pesa kuliko yeye. Yule mtu kiboko anatufurahisha. Nikamwangalia nikaona mtu kweli ana akili, sijua huyu. Sasa unasema fulani unampenda kwa kuchangisha sadaka, wewe unafaidika nini na hiyo sadaka anayochangisha? Unakwenda peponi kwa kuchangisha mtu mwingine sadaka? Ndio nikaanza kuona kumbe wengi uelewa ni mdogo mno katika masala ya kidini. Ndio hawa. Sasa wahubiri ni watu wasiojitambua kwanza. Wahubiri hawajitambui kabisa, ni zero by zero. Na wahubiri wengi kwa 98% wallahi na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wako kimaslahi, ni after money. Na ndio maana mnaona wahubiri wanayumba tu, hawana hata msimamo. Akienda kwenye ANSWARI SUNNAH atakuwa Answari, mradi apate mchango msikitini wa Answari. Akienda kwa ibada atakuwa ibadhi, anachotaka ni sadaka. Akienda BAKWATA atakuwa BAKWATA, mradi anataka sadaka. Yaani hawana msimamo. Wahubiri wote ndivyo walivyo. Labda nikwambie la kwanza. La pili, wahubiri, narudia tena, ni watu waongo mno. Wao ndio wamechangia kuua dini nchi hii. Kama Waislamu mngewajua wanaoyafanya. Kwanza asilimia kubwa washirikina. Mimi ninao ushahidi, kama nasema uongo, waiteni msikiti yoyote, mniite na mimi na nitasema. Na nitasema. Wana mambo ya hovyo kabisa. Kwanza hawana mapenzi. Wallahi bilahi, hawana mapenzi. Pili, hawana umoja. Tatu, ni watu wa kimaslahi. Mfano, wahubiri hawa ndio wakati ule wa kafu ndio wameua kafu. Wahubiri hawa ndio walikuwa wakihubiri misikiti yote bara na visiwani. Wallahi na Mungu shahidi. Walikuwa wakisema Muislamu yoyote akiwa CCM basi huyo Muislamu ni kafiri na akifa anakwenda motoni. Ni wahubiri hawa. Wakasema tunataka Waislamu wote wawe kafu. Subhanallah. Na kuna mhubiri mmoja aliwahi kusema, ameshafariki, Mungu amfanyie wepesi kaburini, sitaki nimtaje. Wakati Ukawa wanafunga kampeni pale, wanafungua kama sikosei, aliomba dua akasema, Mwenyezi Mungu, yoyote atakayopinga Ukawa mpe kansa ya damu. Allahu Akbar. Hata mtume akuombea watu waliompinga dua hiyo, yeye aliomba kwa sababu aliona pale yuko Lowassa na hela, yuko Sumaye na pesa, yuko Mbowe na hela. Kwa akiomba dua ile itawafurahisha wale watampa hela. Hawa ndio wahubiri hawa, ndio dini. Na ni wao ndio walikuwa wakihamasisha watu watoke CCM. Waislamu wenzao wote waliobaki CCM wenye akili na maarifa, kwa sababu Muislamu lazima uwe na akili. Uone nikitoka CCM mimi ni kiongozi, nimwachie nani nafasi na mimi naimudu nafasi kuongoza? Huko ninakokwenda kuna uhakika wa kushinda. Kwa nini uungane na watu wanaoshindwa na hawana uwezo wa kufikiri? Baadhi ya wahubiri ndio wameiua kafu, wakaitengenezea wigo kama chama cha Kiislamu, wakawa wakihubiri nje na kwenye viwanja vya wazi. Nataka nikuelezeni unafiki wa wahubiri, ni watu wa maslahi. Wakawa paka vyombo vya kuhubiria dini wanaipa kafu ikatangaze kafu. Yaani wakifanya kafu kwamba ni sehemu ya dini kama Mungu na Mtume. Imekwenda namna hiyo, ndugu zangu Waislamu, na kuelezeni mjue hao wahubiri sio, ni watu hopeless kabisa. Hawana uwezo wowote wa kufikiri, uwezo wao ni mpe tu basi. Na mkitaka kujua nikuulizeni, mpaka leo wahubiri wamejenga nini? Hata msikiti umetushinda kujenga. Hata ofisi wahubiri hawana hata ofisi mpaka leo. Wakitaka kufanya shule wanakutana msikitini, na hawana mwisho, wana mwanzo. Wahubiri hawa hawana ofisi maskini. Wahubiri tumeshindwa hata wasalafi. Salafi wameanza juzi tu. Angalieni misikiti walionayo. Nenda pale Jangwani ukaone. Kama kuchangisha ubiri tulikuwa tunachangiwa hela nyingi, mnahesabu mpaka mnachoka, lakini zinaishia matumboni. Hatuna mipango wala mikakati. Wahubiri hawa tumeshindwa hata ANSWARI SUNNAH.
Wamejenga mashule japo kwa ni biashara, wamejenga mamisikiti, wana mazahanati, wana maredio, wana ma TV. Wahubiri wamejenga nini? Kwa sababu mpende mtu kwa logic. Sisemi mchukie watu, lakini fikirini kwamba hao watu wanastahili kusemwa, hawastahili kusemwa. Wahubiri Mungu kawagawa wote kwa sababu wanafanya mambo mabaya. Wote Mungu kawatawanya tawanya. Mpaka leo hii wahubiri, wallahi, kama nasema uongo waulizeni, kwa nini wafanye mihadhara? Wafanye mihadhara hasa kama tulikuwa tukiandaa zamani, waifanye. Wakienda kufanya Mombasa watu hawaji. Wameshajua pla tu. Zamani mihadhara Mombasa, muulizeni Mazinge, mimi ndio niliyemwita Mazinge. Alishawahi kufika Kenya na ameshakaa karudi. Siseme kama namkanyaga Mazinge, lakini mimi niliwahi kumuita Mazinge, muulizeni. Namba zake si mnazo? Jinsi tulivyokuwa tukipokelewa Kenya, Mombasa pale. Waislamu walikuwa wakituona kama ni lulu. Wallahi bilahi. Mimi nimeandaa mkutano mkubwa sana pale Tononoka na Makadara. Nimekwenda mimi. Nikapata wafadhili wenye mapesa mabilions ya shilingi ya Kenya. Wametuchukulia hoteli kwa siku moja. Mimi nilikuwa nalala chumba cha shilingi 5,000 ya Kenya. 5,000 ya Kenya. Tumekaa mwezi mzima, Muislamu analipa. Kwa ile hamu ya dini. Sasa hivi nenda Mombasa, msikiti wowote ukishamhubiri Waislamu wanatoka. Ukishaamini muadhiri kutoka Tanzania, Waislamu wanatoka msikitini. Kwa nini hamtaki kusema kweli? Hata hapa Tanzania baadhi ya misikiti wahubiri hawaendi. Hata hapa Tanzania mikutano ya dini sasa hivi haifanywi. Wapi inafanya mikutano watu wanakwenda kama zamani? Hivi nyie mjiulizi? Sasa kwa kulisema hili ndio naua dini au najenga dini? Hivi hili mimi naua dini au najenga dini? Hivi wewe utakuwa na akili kwa kusema mimi naua dini hapa? Waislamu namna gani nyinyi? Watu wanavuruga dini, mnafanyia mchezo dini. Mbona kwenye siasa mtu akifanya uhuni anafukuzwa tu bwana, ondoka. Lakini dini ya Mungu haiwezi kumfukuza mtu. Ajirekebeshe. Ajirekebeshe. Leo hii mpaka leo wahubiri tumekosa hata ofisi. Wahubiri wana majina makubwa kujisifu, mi dokta, mi profesa, mi nani. Aya, mwingine ana comment kwa ujinga wake, wewe una chuki na fulani, kamtaje na mtumishi, naja kumtaja huyo mtu wako. Na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi sina chuki na mtu yoyote. Mimi naeleza ushirikina. Mimi naeleza watu waovu waache uovu. Kama chuki basi Mungu ndo kawachukia watu wabaya. Sababu Mwenyezi Mungu anasema kufanya hivi ni dhambi, unanipointi mimi. Kwa hiyo unataka nifiche maneno ya Mungu? Na Mungu anasema msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Msichanganye haki na batili mkaificha haki wakati nyinyi haki mnaijua. Na hakuna dhambi mbaya kama kuficha haki. Watu wanaharibikiwa, unaficha tu haki. Eti ndio unasema ndio Uislamu huu. Nani kakwambia bwana? Na haya maneno ya kukimbilia Mtume amesema atakayemstiri Muislamu mwenzake Allah atamstiri. Ni kweli Rasuli amesema. Lakini mtu gani? Mwe basi hata na uwezo wa kupanua uwezo wa kufikiri dini. Mfano, umemkuta Muislamu mwenzako anazini, umemkuta Muislamu mwenzako analewa, umemkuta Muislamu mwenzako anafanya maovu ya siri kabisa yeye na Mungu wake, kwa sababu kuna madhambi ya wewe na Mungu wako. Na ndio maana hata watu wanapotaka kuchagua kiongozi wa nchi huwa haangaliwi namna muamala wake na familia yake. Unaangaliwa muamala wake yeye na mali za watu. Anataka kugombea urais, anambia kwanza yeye ana ugomvi na mke wake, unakuhusu nini wewe ugomvi na mke wake? Na ndio hata Uislamu umetuambia hivyo, la tajasasu. Mambo tunayozungumza hapa ni mambo ya kiujumla, mambo ya kinchi, mambo ya kidini. Sasa unapomkuta mtu kafanya makosa baina yake yeye na Mungu wake, asheni hifadhi bwana, usiniza muhifadhi kweli. Ukamkuta labda mtu amejisaidia vibaya kwenye suruali haja kubwa imemdondokea hoja ndogo, ukamkuta labda ameharibikiwa mtu, unamfikia aibu. Lakini si kwamba mtu anayesema yeye ni mtu wa dini, anahubiri dini, anaamrisha watu kutenda mema, alafu yeye ndio wa kwanza kuvuruga dini, huyo mtu hafai kuhifadhiwa. Na kusema haya mimi sina maana mimi ni malaika, mimi ndio mcha Mungu, mimi mwema. Na si lazima kwanza ingia akilini kwamba si kila mtu, sio lazima kwamba mtu au si mtu kuitwa kwamba huyu ni mtu mwema, ni mcha Mungu ndio inapelekea yule mtu hana madhambi. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo. Hata ukiwa wewe ni mwema mcha Mungu, vipi dhambi unazo na udhaifu unao wa kibinadamu. Hata mimi na dhambi na udhaifu wa kibinadamu.
Na mabaya nimeyafanya, lakini nikaelekezwa mikono, acha, nimeacha. Huu ndio Uislamu. Nimeyafanya madhaifu na makosa na mabaya, acha, nimeacha. Nimebaki napata madhaifu ya kibinadamu. Kwa hiyo ndugu yangu, unaposema mambo yaseme logic iingie watu akilini. Ndio maana mnaifanya dini hii ionekane si lolote si chochote. Si tunajua mambo mengi sana, watu wanalitadi, watu wanashindwa kusilimu sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanaingia katika dini makundi kwa makundi, wallahi ilifika miadhala mpaka wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaogopa kutembea na Biblia. Waliogopa kwa sababu Kristo akionekana Biblia anaulizwa. Watu walikuwa wanasilimu. Sasa hivi watu wanasilimu vipi? Ukiona mtu kasilimu ni yeye mwenyewe tu, Mungu kamfunulia na kuja kusilimu. Lakini wahubiri sasa hivi hatuna mvuto, ukiweka muadhala watu hawaji wala hawakupi nafasi ya kusikiliza. Misikitini ukisimama mhubiri watu wanatoka, jamani subirini msitoke, wanatoka. Wanajua huyu hakuna chochote, ni mchango tu. Na mchango wenyewe wa uongo. Mtu anaambia ninakwenda Kongo, asubuhi anakuta huko Buguruni anachangisha tena. Sasa hii dini itaendaje? Mimi hapa simtaji mtu. Hebu mwalimu tusomee sasa Qur'ani, Sura Anfal sura ya 8 aya ya 2. Tuisome kwa utaratibu ili tusikie sasa Mungu anasemaje. Leo nitasoma aya moja tu. Naam.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Mwenyezi Mungu anasema hakika wanaoamini kweli kweli ni wale wanapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinajaa hofu. Leo hii Waislamu wakitajwa Mungu wanaona kama kitu cha kawaida. Imani iko wapi? Mungu anasema walioamini kweli kweli ni wale wanapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinajaa hofu.
wanaposomewa aya zake huwazidishia imani,
Na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani zao zinaongezeka. We aya ikisoma ndio unaanza sasa kwani unajifanya ndio shehe sana kuliko wengine? Mimi nasoma aya. Kwani wewe ndio unajua sana kuliko wengine? Mbona wenzako? Wewe una akili. Uislamu wewe mbona wenzako? Uislamu unakwenda, je, ni haki? Ndiyo, basi ifuatwe. Uislamu hauangalii kwamba wenzangu kina nani? Kaburini nitakuwa na wenzangu. Haki ndio inaangaliwa. Endelea mwalimu.
na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Na wakamtegemea Mola wao tu basi, sio unategemea ilizi, unategemea pete, unategemea kaburi, hakuna hiyo. Endelea.
Hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi,
Hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala kaburi. Mmesikia hiyo haya washirikina nyinyi? Hawana kawaida hiyo. Leo mbona tunategemea makaburi, wengine mailizi, wengine mapete, wengine mizimu. Oh, huu mzimu wa babu yangu. Wewe Muislamu wewe. Acha mambo ya Kiyahudi hayo bwana, msibabaishe watu. Endelea.
ambao wanasimamisha sala na wanatoa katika yale tuliyowapa.
Ambao wanasimamisha sala na wakatoa Mungu aliyowapa. Kuna baadhi ya watu wanajiita viongozi wa dini, wallahi hata kusali sala tano hawasali. Kuna wahubiri hata kusali hawasali, wanasali wanapokwenda kuchangisha sadaka tu, na Mungu anawaona kama anasema uongo. Na kuna baadhi ya watu wanajiita viongozi wa dini hata kusali hawasali, wao hawasali, wachoyo. Mungu anasema wakasimamisha sala kisha wakatoa vile tulivyo waruzuku. Mbona hawatoi? Wao wanapenda kupokea tu. Huu ndio Uislamu aliotaka Mungu na Mtume. Ema bwana. Sasa msipende kuninunia mimi. Mimi labda nikuelezeni kitu kimoja ndugu zangu. Mimi sisemi kwa kubembeleza nipate sadaka. Na hapa wallahi kuna watu wakifanya kazi ya dini wanataka malipo. Mimi sihitaji malipo wala unipe sadaka. Sadaka mimi naijua, ningelitaka ninaweza nikaitengeneza sadaka. Wala sisemi ili unipende, unipigie simu kutoka Ulaya, kutoka wapi. Wala usinisifu, mimi nitasifiwa na Mungu tu basi. Mimi nitasifiwa na Mwenyezi Mungu basi. Ndio lengo langu hilo. Wewe unisifu, usinisifu, unipende, usinipende. Wewe ukinipenda utanipa nini? Ukinisifu unanipa nini? Una chochote cha kunipa. Na wewe unahitaji bado kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe ukiona umenipenda basi Allah ndiye amekulazimisha unipende. Ukiona umenisapoti Allah amekutuma unisapoti. Hivi wewe kwa akili yako, mimi nimekaa tumboni kwa mama yangu miezi mingapi? Miezi 9, wa 10 ndio nikazaliwa. Wewe ndio ulikuwa unanipa chakula mle? Allah ndio alikuwa ananipa. Nimezaliwa nilikuwa nakula mchanga na tambaa. Mama yangu ananichukua ananinyonyesha ananipa uji. Wewe ndio ulinipa riziki ile.
Allah ndo aliniwezesha, akaniongoza, akaniondolea maradhi yote wallahi. Nikaanza kusimama dede, napiga hatua mbili, wewe ndio ulinipa riziki. Nikadumu katika Ukristo, wewe ndio ulinipa riziki katika Ukristo. Nikaja nikaiona haki, nikamwamini Mungu na Muhammad, nikasilimu. Wewe ndio uone kwamba ni neema ya Allah ameniongoza. Sasa wewe kwa akili yako unataka tuuchezee Uislamu bwana kama tunavyochezea akili zako? Maneno gani ya bwana Waislamu? Acheni kuchezea dini. Na ndio maana historia yetu kila wakati kisomwa ni mbaya. Waislamu wote wenye maarifa waliosoma shule, wallahi nakwapieni, Waislamu wote waliosoma shule nchi hii, waliokwenda shule wakasoma, wana maarifa makubwa sana. Na hata Wakristo wenyewe wanakubali. Wanasema kiongozi akiwa Muislamu, ukiingia kwenye ofisi ya Muislamu unaona raha anavyokukirimu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mkristo juzi, ananiambia bwana Mwaipopo, urais wa Kikwete sisi Wakristo tunanufaika kweli kweli. Anasema yeye Mkristo, uongozi wa Kikwete na wa Samia, anasema bwana tunadeka. Tena mmoja akasema baka Samia, Samia ameisha pita. Mkristo anaona thamani ya Muislamu anavyokuwa kiongozi. Majitu kama mama kina Samia Suluhu, majitu kama kina Mrisho Jakaya Kikwete ni majitu yaliyokwenda shule, yanajua. Sasa Waislamu ndio tuliokuwa tukiwaambia watu watoke kafu, hawa wahubiri hawa. Wengine wakaomba dua mbaya pale Jangwani, lakini angalia Mungu alivyoonyesha kwamba wahubiri hao ni watu wa hovyo sana. Na wao ndio walituambia wahubiri hao kwamba Chadema haifai chama cha Wakristo. Ni wahubiri wala sio CCM, msisingizie. CCM haijawahi kutamka Chadema chama cha Wakristo. Wallahi, kama mtu anaye ushahidi anilete. CCM haijawahi kutamka. Na wala sio kazi ya CCM kutamka hayo maneno kwamba Chadema cha Wakristo. Kwani CCM ilisikia ni Waislamu? Au CCM ni Wakristo? CCM ni chama cha watu wote. Maneno haya kwamba Chadema ni chama cha Wakristo ni Waislamu wanaharakati, sio Waislamu wenye akili, wanaojiita wanaharakati, wahubiri wa dini ndio walisema hivyo. Na waliosema CCM chama cha Wakristo, Christian Church Movement, ni Waislamu hawa wanaharakati. La nini? Njaa, kukosa maarifa. Sasa leo hii nimemwona juzi Ali Kadogo yuko anatembea na Chadema. Haya, yule yule aliyewaambia pale kwao Buguruni yote alikuwa anatamba, huyu Ali Kadogo anawaambia watu kwamba Chadema cha Wakristo, CCM ya Wakristo, chama chetu kafu. Huyu Ali Kadogo nimemwona tena anaisafisha Chadema, yuko kule Bukoba, Muislamu. Sasa Muislamu gani huyu? Ndio mnasema wahubiri watu wajinga tu hawa. Ndio mnategemea watu wanaweza kuwavusha kwenye matatizo haya. Wahubiri hawa ndio wanaweza kukutuvusha ukauvusha Uislamu kwenye dimbwi la matope. Hawa watu wasioeleweka. Asubuhi analalia Chadema, au analalia kafu, jioni anamkia Chadema kwa maslahi yake. Tena bila kwambieni, hii nchi wahubiri wa dini, tushukuru Mungu ina viongozi wenye akili na huruma na maarifa. Jana nimemwona Dr. Ali Hassan Mwinyi, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wallahi amekwenda kwenye msikiti Jitimai kule, amekwenda kuwashukuru Waislamu wanavyoweza kuwalea watoto katika maadili ya dini, na yeye ameahidi kuchangia. Sasa mimi nikajiuliza, angalieni viongozi wa nchi wanavyojaribu kuwaunganisha Waislamu. Sisi Waislamu hatuwaunganishi Waislamu, tunawagawa Waislamu kwa maslahi yetu. Sasa haya tukiyasema mabaya, na wanagawika Waislamu kwa ajili ya nini? Kwa sababu haki, kuna baadhi ya viongozi wa Kiislamu hawataki haki, wanataka batili na ujanja ujanja. Lakini hawa Answari Sunna tunaowasema kila siku wanafanya mambo makubwa tu. Hivi tukuulizeni ndugu zanguni, taasisi inayomiliki television taasisi gani nchi? Maredio yote nchi ni mali ya Answari Sunna yote. Hakuna dhehebu hata moja linalomiliki radio au TV nchi, ni Answari Sunna na Shia. Sisi Waislamu tunajiita masufi au wanaharakati, hata YouTube tumeshindwa kuifungua, hata YouTube. Sasa kwa akili yako serikali kusikiliza wewe, wasikiliza Answari Sunna, itawasikiliza Answari Sunna kwa sababu wameonyesha wana akili na wana maarifa, itawasikiliza Salafi. Tena na hawa Answari na Salafi wamekuja kuondokana na tabia zetu baada ya kutuona sisi ni watu wa harakati, watu wa jaziba, watu wa kuchochea tu watu. Wakaona sasa tunafanya nini, bora tuanzishe taasisi zetu tusome. Na kweli wanasomesha watoto dini, hata kama wana matatizo na wao, lakini watoto wanasoma dini kweli kweli. Hasa Sisi tumebaki ujanja ujanja tu, madrasa inafunguliwa chochoroni, mwalimu anakaa mle na watoto 10, 15, 20. Mwalimu anataka shilingi 2,000 kwa mwezi au 5,000, utoi. Shule mtoto anasoma academy ya milioni 3. Ndio akili zetu ziko hivi. Waislamu wote asilimia kubwa tumeelekea dunia. Kwa ndugu zangu, tufike sehemu tuelezane kweli, tuache propaganda, sio wa kweli. Siku tukielekea katika haki Waislamu tuna advance. Tena tuna advance pale pakubwa sana. Pakubwa mno. Nizungumze kuhusu tiba. Tiba, hakuna anayekataa tiba. Hata mimi natoa tiba. Hakuna anayekataa tiba. Watu wanaumwa. Ukimtibu mtu unapata thawabu kama tiba ni ya kweli. Ukimfanyia ushirikina unapata dhambi wewe na yeye aliyekuamini, wote dhambi. Na mkifa bila kutubu mnakoga moto. Sasa moto ni zaidi ya jela. Moto ni zaidi ya jela. Na nataka nikuelezeni, narudia tena, nchi hii Mungu kajalia tunapata viongozi wenye uvumilivu mkubwa sana. Marais wanaingia nchi hii wana uvumilivu mkubwa sana, toka wakati wa Nyerere mpaka mama huyu Samia. Mungu anajalia tunapata marais wenye uvumilivu sana, tunapata mawaziri wakuu wenye uvumilivu sana, makamu wa rais kina Mzee Mpango ni watu wapole kabisa. Siku tutakuja kuondoa hawa watu, wakaingia watu wanaojua uhuni wa kisiasa, ndio siku tutasema kumbe ndio serikali iko hivi, ndio tutajuta. Na kuelezeni ukweli, sisi wenyewe tumejivuruga. Kwanza hata uwezo wa kudhibiti mambo hatuna, ni mdogo. Ukitaka kujua ni mdogo, wewe angalia juzi tu ile swala la Harmonize. Kiangalia tu swala la Harmonize limetukusanyisha Waislamu wengine walikuwa wanatengeneza mkao wa kula, yaani tuko kimaslahi tu, limetuvuruga kila mmoja kakala mkanyaga Muislamu, tukaacha lengo na yule aliyekuwa anahusika tukashindwa tukumudu. Huyu anasema mbaya, huyu alifanya anajua, yaani kila mmoja anajua. Wewe kwa nini mmemlani? Wewe kwa nini mmemtabiria hiki? Sasa watu wangesema vipi? Na yule ni mhalifu. Kwa nini hamkuangalia madhara anayotaka kuyasababisha, lakini mnaangalia yule mtu alikuwa anajitahidi kumkanya yule mtu? Kwa nini? Kwa hiyo hatuwezi kufikia malengo kwa sababu watu wababaishaji katika dini ni wengi, wasiotaka ukweli ni wengi, wasiotaka haki ni wengi. Ndugu zangu Waislamu, narudia tena, watu wamekuwa wakiniuliza kuhusu mafuta haya na asali hii. Narudia, dunia leo huwezi kumdanganya mtu, dunia ni kijiji. Asali hii ni asali inayotoka Yemen, na asali hii ni dawa ya hatari sana, na mafuta haya ya zeituni original, asali ya Yemen, zeituni original kutoka Palestine, Baitul Muqaddas, ambayo haijazimuliwa na chochote, haijaguswa na chochote, ndio imeingia hapa Dar es Salaam. Na ndio asali ya Yemen ambayo ni dawa, asali aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutoka Yemen, very very expensive. Sio asali ya Tabora hii yenye nicotine, no. Hii ndio zeituni, sio olive oil, hii zeti original. Imeletwa kwenye dumu lita 5, humu imewekwa tu, imewekwa tu. Umeona hiyo asali? Hiyo asali ni ghali sana. Unaweza ukaiuliza hata Yemen, waulize hata watu Waarabu hapo, wapo mahala wengi. La pili, haya mafuta yanatoka Palestine. Nenda ukagugo, uliza watu kule, watakueleza. Watu wenye matatizo ya kishetani, analala usiku, anaota anaingilia au anaingiliwa, kila anachokifanya anaona hakiendi, anashindwa kushiriki tendo la ndoa, au anashindwa mwanamke kuingiliwa, anasikia maumivu makali sehemu za siri, au nyumba yake inakuwa na vishindo na kuishiria kwamba huu ni uchawi na ni ushirikina. Acheni kufunga mahirizi, mtapoteza uelekeo bure wa dini. Tumia mafuta haya, Mungu ameyasifu mwenyewe, watini wa zaituni, watu ulisini. Tumia mafuta haya tu. Wale watu wanaishi wana vidonda vya tumbo tumboni, kunywa haya mafuta kidogo kidogo na asali hii, wallahi Mwenyezi Mungu anakuonyesha baraka. Tena kwa bahati nzuri, mafuta haya hata kama una sukari umechoka mwili wako, kunywa kidogo na hii asali huwa unaweka kwenye chai, wallahi nakwambia asali hiyo, hata kama mtu mwenye sukari, achana na zile Sweetex, achana wewe kula asali hii, utaona sukari yako inavyokaa vizuri. Kwa wale watu wanahisi kwamba wana mikosi, unapaka tu mafuta haya asubuhi na jioni. Kwa wale watu wanashindwa kuwa na uelewa shule, chuo, paka haya mafuta. Na tunasafirisha, tumesema popote, iwe nje ya nchi, ndani ya nchi.
Kuna wale watu wana maumivu makali ya mgongo, wanaishi kama diski zile za mgongo pingili zinauma sana, kwenye joint kunauma sana. Uwe unachua haya mafuta. Ukianza kuchua, baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utasikia mishipa inavulia inapangana kaka kaka kaka, mwili wote unasimama unakuwa sawa, na utashangaa unatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah. Hii ndio zeti original, zeituni pure zeti. Kwa hiyo mimi niishie hapa, lakini kazi ya Mungu inafanywa na itaendelea kufanywa. Allah anasema msimwogope yeyote, niogopeni mimi. Ila binadamu tunaheshimiana, binadamu tunaheshimiana, hatuogopani. Tumuogope sana Mwenyezi Mungu, tuheshimiane sisi kwa sisi, tuacheni ushirikina, tuacheni uongo, tuacheni kujifanya jazba, tupime yanayosemwa. Hata kama mtu mpendi, tupime yanayosemwa. Na niko tayari, kama wahubiri watakuwa tayari, tuitwe ndani ya msikiti, mimi nitasema mengi makubwa kuliko haya. Niko tayari. Sasa siwezi kuyasema hapa, hii ni chombo cha habari. Kama mtu anaona kwamba mimi nasema uongo, anite nikae naye nimueleze. Niko tayari, anite nikae naye nimueleze. Niko tayari. Na niwaambie ukweli una gharama, uongo unafurahisha watu kwa dunia inapokwenda. Ukweli una gharama. Na fanyeni utafiti mabwana, watu wabaya ni wengi kuliko wema. Na ndio maana ukisema ubaya jamii yote inakuchukia. Ukisema uongo usapoti mambo ya kishenzi, utaona jamii inavyokuunga mkono. Kuna mambo ya hovyo sana tunaofanyia Uislamu. Mimi niwashukuru sana. Atakayehitaji namba yetu ya simu iko hapo, mafuta hayo na asali, nje ya nchi na ndani ya nchi tunampelekea, mikoani tunamtumia, nje tunatuma kwa DHL. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Nikutakie mchana mwema, usiku mwema. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.